Pole kwa maumivu unayoyapitia.
Mwanadamu, mwanadamu, mbele yako giza, nyuma yako giza. Kiona kilichoko mbele yako, hizo ni njozi. Hivyo basi, mwanenu Selina amekwisha kulogwa, sio yeye, na anatumikishwa. Amekwisha kupewa dawa ambayo ni sumu kwenda kumtilia mjomba wake. Muda wote anayaga dunia. Hivyo basi, fanyeni upesi, tatue hilo tatizo.
Kwa nini umeshindwa kukamilisha hazina yetu tuliyoipanga mimi na wewe? Sasa zimebaki siku mbili tu, uso wako kuitazama dunia. Wewe ni sadaka yangu, wewe ni sadaka yangu.
Nilijua tu utapoteza salamu, ndio maana mimi sikuhitaji kumsalimia.
Kwa nini nasema hivyo Suzi?
Siku hizi Selina kabadilika sana. Kwanza mimi kashanitoka rohoni. Hebu twende. Twende.
Hapana, nahisi kuwa na hofu juu yao, maana mama yake alipokuja nyumbani jana nilihisi kuna kitu.
Kombo, hayo hayatuhusu. Hebu twende.
Mjomba, tumepata dawa. Fungua haraka.
Ikule abantu imantu ya kwa susuna insasa sena we hey hey muntu ya kwalusuka, muntu ya kwalusuka.
Msinishangae. Nyinyi siku zote ni wa kushindwa. Na msipoangalia mtawapoteza wapendwa wenu ndani ya hiki kijiji. Na haya yote yameletelezwa na wewe mwenyekiti. Usingenipuuza na kunidharau, taarifa niliyokuletea haya yote yasingetokea. Na usiku wa leo kuna wanakijiji 6 wametolewa sadaka wenye nyota pendwa.
Sadaka.
Upasi kuniuliza.
Sadaka imekuwa kwaje tena?
Upasi kuniuliza. Ilitakiwa upambane kurudisha amani ya kijiji. Na huyu binti yenu kwa haya yote anayofanya, sio yeye, anatumikishwa. Na amekwisha kurogwa.
Selina.
Imuntu abantu.
Selina. Selina.
Imuntu abantu. Insaswa sina.
Moyo simama, atenu sidunde kwa kasi, akambegu lipanda kwenye masika sakia ngazi.